Suala la ulinzi ni miongoni mwa masuala nyeti duniani.
Katika dunia tunayoishi, matishio ya usalama yamejikita au yanakuja katika njia nyingi tofauti, ikiwemo njia ya njaa, njia ya magonjwa, matishio ya mazingira, matishio ya ukosefu wa maji na mambo mengine mbalimbali kama hayo.
Haya yanabainishwa bayana na mkuu wa ujumbe kutoka Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania, Brigedia Jenerali Method Matunda, wakati washiriki wa kozi kutoka Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania kundi la 14 walipowasili mkoani Mwanza kwa ajili ya ziara ya mafunzo kwa vitendo yenye lengo la kuwajengea uwezo wa kutambua, kuchambua na kukabiliana na masuala ya ulinzi na usalama katika mazingira halisi.
Dhana ya kwamba ulinzi wa taifa letu si jukumu la vyombo vya ulinzi na usalama peke yake. Tukibaki na dhana hiyo, tunakuwa tumebaki na dhana ile inayohusu ulinzi wa mtu mmoja mmoja au ulinzi wa mtu na mali, yani ulinzi wa wananchi na mali zao basi. Lakini tunapaswa kufahamu kwamba katika dunia tunayoishi matishio ya usalama yamejikita au yanakuja katika njia nyingi tofauti, ikiwemo njia ya njaa, njia ya magonjwa, matishio ya mazingira, matishio ya ukosefu wa maji na mambo mengine mbalimbali kama hayo. Kwa hiyo ili kusudi kujenga taifa ambalo limeweza kujidhatiti katika usalama, inabidi tuangalie hizo njia zote. Na kwa hivyo tunahitaji Watanzania wote, kwa kila mtu katika eneo lake analowajibika nalo, aweze kushiriki katika kuhakikisha Tanzania haipati au haisumbuliwi na matishio hayo niliyoyasema, kwamba matishio ya afya tuliona wakati wa kipindi cha corona, tuliona matishio kama maporomoko ya udongo kule Hanang. Hayo yote ni matishio kwa usalama wa Tanzania na Tanzania yetu. Vile vile kuna matishio yanayoweza matishio ya njaa, pale ambapo nchi ikikosa labda hali ya hewa nzuri, maana yake kwamba tukakosa mvua, tutajikuta tumeshambuliwa kwa upande wa ukosefu wa chakula, nalo ni tishio. Watu wenye njaa, wananchi wenye njaa, huwezi kuwategemea kwamba watakufaa kwa chochote katika swala zima la ulinzi wa taifa letu. Matishio ya kiuchumi, ya ukosefu wa ajira ni matishio. Kwa hiyo wakati tunaongelea swala la usalama wa nchi yetu, tuangalie masuala mazima yanayohusu nyanja zote hizo.
Saidi Mtanda ni mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye aliupokea ujumbe huo. Amesema serikali ya mkoa wa Mwanza imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha inakabiliana ipasavyo na matishio ya kiusalama yanayotokana na changamoto mbalimbali.
Kuna maendeleo kama hakuna usalama, hakuna usalama, hakuna maendeleo. Moja kati ya kazi kubwa ya serikali ni kuaddress challenges ambazo zinazohusiana na umaskini, kwa sababu umaskini ukikithiri, maana yake watu hao wanaweza kukata tamaa na kuingia katika vitendo vya uvunjifu wa amani. Maeneo mengi duniani, hata nchi za Kiafrika ambazo zimeingia kwenye changamoto ya kiusalama ni kwa sababu ya umaskini uliokithiri. Tumeangalia South Sudan, ni kwa sababu kuna resources, lakini resources pengine haziwanufaishi watu walio wengi, au zinanufaisha watu wa region moja, au zinanufaisha watu wa aina fulani. Kwa hiyo wakaingia kwenye changamoto ya kiusalama. Kwa hivyo sisi, moja kati ya kazi zetu ni kufanya maendeleo yatafsiriwe kwa vitendo kwa watu. Maendeleo ya barabara, maendeleo ya maji peke yake hayatoshelezi. Ndio maana serikali inajikita kuhakikisha kwamba vijana wasikae vijiweni, badala yake waingie kwenye uchimbaji mdogo, badala yake waingie katika ufugaji wa samaki. Ndio maana serikali imewekeza vikundi zaidi ya 300 na zaidi. Awamu ya kwanza vikundi 166, awamu ya pili vikundi 144, bilioni 8 zimetolewa. Nia kubwa ni kutransform swala la maendeleo isiwe maendeleo ya vitu, bali yawe maendeleo ya watu.
Katika ziara hiyo ya mafunzo inayowajumuisha washiriki ambao ni maafisa wa majeshi kutoka nchi 17 duniani pamoja na watumishi kutoka mashirika na taasisi mbalimbali za umma, washiriki wamepata fursa ya kutembelea uwanja wa ndege wa Mwanza pamoja na karakana ya ujenzi na ukarabati wa meli na vivuko katika manispaa ya Ilemela inayotekelezwa na mkandarasi mzawa ambaye ni Songoro Marine.
Kwa jina naitwa Mohamed Salum, ni Finance Manager wa Songoro Marine. Kwanza tunaomba tutoe shukrani kwa kutembelewa na chuo hiki cha NDC. Tunafurahi sana, tuna feel faraja kwa kutembelewa. Tuna feel kwamba ni watu ambao tuna thamani na tuna mchango mzuri kwenye maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo tunashukuru sana. Namshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla kwa kutupa support na kutupa kazi, kuendelea kutupa kazi na kuendelea kutuamini kama wakandarasi wa ndani.
Songoro Marine ikiwa ni mdau mkubwa katika kutengeneza vivuko. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ya Tanzania inavyo vivuko karibia 30, around 30. Na vyote vimetengenezwa na kampuni ya Songoro Marine. Vivuko ni moja ya nyenzo za usafiri na usafirishaji. Umuhimu wa usafirishaji au usafiri katika ulinzi wa nchi, naamini kwamba sihitaji kuelezea kwa mtu yeyote. Popote ambapo tunahitaji, kwa mfano, kupeleka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, pale tunapohitaji kusafirisha, kupeleka vyombo vya ulinzi na usalama, kusimamia usalama katika maeneo au ulinzi, tunahitaji usafiri. Na pale ambapo wakati barabara inakwenda inafika kwenye eneo lenye maji, tunaunganisha kwa vyombo hivi vivuko, tunaita ferries. Lakini zaidi ya yote, usafirishaji wa mali na watu unao mchango mkubwa sana katika ulinzi wa taifa letu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.